Maktaba ya Alexandria inachukuliwa kwa mojawapo ya vituo vikubwa na muhimu vya maarifa ya kale. Ilikuwa sehemu kuu ya elimu na uhifadhi wa maandishi ya kitamaduni na kisayansi duniani. Ilijengwa katika jiji la Alexandria huko Misri, ambayo ilianzishwa na Alexander Mkuu mwaka 331 kabla ya Kristo. Kwa karne nyingi, maktaba ya Alexandria ilikusanya vitabu na maandishi kutoka kwa tamaduni mbalimbali, ikiwemo Ugiriki, Misri, India na Uajemi. Lakini tukio la kuchomwa kwa maktaba hii ilikuwa pigo kubwa kwa ustaarabu wa wakati huo. Maktaba ya Alexandria ilianzishwa na mfalme Ptolemy the First Soter au mwanae Ptolemy the Second Philadelphus. Maktaba hii ilikuwa sehemu ya museum, taasisi ambayo ilikusanya wasomi na wanasayansi kutoka pande zote za dunia kujadili mawazo mapya, kutafiti na kushiriki maarifa mbalimbali. Inakadiriwa kwamba maktaba ya Alexandria ilihifadhi zaidi ya nakala ya maandishi 400,000 hadi 700,000, ikiwa ni pamoja na vitabu vya dini, falsafa, sayansi na sanaa kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Miongoni mwa vitabu vilivyohifadhiwa ni maandiko ya Plato, Homer na Aristotle. Ptolemy aliagiza kwamba kila meli iliyotia nanga katika bandari ya Alexandria ilitozwa kodi kwa maandiko yake, ambayo yalinakiliwa na original kurejeshwa kwa wenyewe, wakati nakala ilihifadhiwa katika maktaba hiyo. Maktaba ya Alexandria ilikuwa alama ya maarifa na ustaarabu wa kale. Iliwavutia wasomi kutoka ulimwenguni kote ambao walifika Alexandria kujifunza, kufanya utafiti na kushirikiana kimawazo na watu wengine. Iliweka msingi wa elimu katika masomo ya falsafa, unajimu, hisabati, tiba na jiografia. Miongoni mwa wasomi maarufu waliowahi kuhusishwa na maktaba hii ni Archimedes, Euclid, yani mwanahisabati wa Kigiriki. Aristarchus alianzisha nadharia ya heliocentric na Eratosthenes aliyepima mzunguko wa dunia kwa usahihi wa ajabu kwa kutumia tu vipimo vya kivuli. Nadharia nyingi muhimu zilipatikana kwa sababu ya mkusanyiko huu wa maarifa. Kuchomwa kwa maktaba ya Alexandria ni mojawapo ya matukio yenye utata katika historia, kwani hakuna kumbukumbu kamili za tukio hili. Kuna nadharia kadhaa zinazojaribu kueleza ni lini na jinsi gani tukio hili lilitokea. Namba 1. Moja ya nadharia zinazojulikana sana inamuhusisha Julius Caesar. Mwaka 48 kabla ya Kristo, Julius Caesar alihusika katika vita vya ndani nchini Misri kati ya Cleopatra na ndugu yake Ptolemy wa 13. Ili kushinda vita hiyo, Caesar aliagiza moto kuwekwa katika bandari ya Alexandria ili kuzuia meli za adui. Moto huo ulisambaa hadi katikati ya mji, na kwa mujibu wa vyanzo vingine, baadhi ya majengo ya karibu yaliharibiwa. Inaaminika kuwa moto huo ulienea hadi kwenye maktaba ya Alexandria na kusababisha uharibifu mkubwa wa maandiko. 2. Nadharia nyingine inaeleza kuwa maktaba iliharibiwa wakati wa uvamizi wa Kaisari Aurelian mnamo karne ya 3 baada ya Kristo, alipokuwa akijaribu kutwaa sehemu ya jiji la Alexandria inayojulikana kama Bruchion, ambayo ilikuwa karibu na maktaba. Inasemekana kuwa sehemu ya maktaba hiyo iliharibiwa wakati wa mapigano hayo. 3. Baada ya kuenea kwa Ukristo, Askofu Theophilus wa Alexandria aliagiza uharibifu wa mabaki ya sanamu za kipagani pamoja na mahekalu mengi ya kipagani huko Alexandria. Wengine wanadai kuwa maktaba hiyo pia iliharibiwa wakati wa msako wa kuondoa vitu vyote vilivyoonekana kama urithi wa kipagani. 4. Nadharia nyingine inayopingwa lakini maarufu ni kwamba Halifa Omari ibn al-Khattab Aliagiza kuchomwa kwa maktaba hiyo baada ya kuanguka kwa Alexandria mikononi mwa Waarabu mnamo mwaka 642 baada ya Kristo. Hii inahusishwa na dhana kwamba vitabu ambavyo havikupatana na mafundisho ya Kiislamu viliharibiwa kwa moto. Kuchomwa kwa maktaba ya Alexandria ni pigo kubwa sana kwa ustaarabu wa kale. Ilikuwa ni hazina kubwa ya maarifa na taarifa ambazo nyingi hazikuweza kupatikana tena baada ya moto huo. Ingawa baadhi ya vitabu vilihifadhiwa katika maeneo mengine, sehemu kubwa ya urithi wa maarifa ya kale ilipotea milele. Hii ilisababisha kupungua kwa kasi ya maendeleo ya kisayansi na kielimu kwa karne nyingi zijazo. Maandishi mengi yaliyoteketezwa yalihusu hisabati, falsafa na sayansi ambazo zingeweza kuharakisha maendeleo ya binadamu. Mwisho, kuchomwa kwa maktaba ya Alexandria ni mojawapo ya matukio yenye utata na huzuni zaidi katika historia ya binadamu. Tukio hili lilisababisha kupotea kwa maarifa muhimu ambayo yangeweza kubadilisha mwelekeo wa historia. Hata hivyo, kutokana na uhaba wa vyanzo vya kuaminika na maelezo ya kina, sababu halisi ya uharibifu huu bado zinajadiliwa na wanahistoria. Kumbukumbu ya maktaba ya Alexandria inabaki kama alama ya maarifa yaliyopotea na umuhimu wa kulinda urithi wa kitamaduni kwa vizazi vijavyo. Mimi naitwa Ananias Edgar.